Okay, mkuu, tuzungumze kidogo.
Unaambia nini tena bosi?
Tuzungumze kidogo.
Nini?
Tunaona umechukua fomu.
Nimechukua fomu.
Kidogo tunataka tutambue kidogo kuhusiana na dhamira yako ya kuchukua fomu ni ipi hasa?
Hizi kamera zenu bwana zinakuwa zinatupigisha shoti brother.
Kidogo tu, kidogo kidogo tu.
Bala, mimi cha msingi mnachopaswa kufahamu ni kitu kimoja tu. Nimechukua fomu kwa sababu ninayo nia ya kutaka kugombea kwa mbunge wa jimbo la Bukene. Hilo ndo la msingi ambalo mnapaswa kulifahamu. Pengine bosi.
Pengine ni nini ambacho wananchi wakitarajia kutoka kwako?
No, yani sasa kwa sababu tuko kwenye mchakato wa kichama sasa hizi, tunachukua fomu, alafu viongozi watakaa, watapendekeza, watatuchagua kinidhamu na kadhalika, nini ni nini, nani ni nani, ili waweze kurejesha majina. Sasa kisha kwa wamerejesha majina tutaanza kusema. Lakini mimi binafsi yangu ziko ama yako mambo ambayo nimetamani kuyafanya muda mwingi huku kwetu. Sababu mimi nimezaliwa Bukene, nimekulia hapa, nimeishi hapa, nimesomea hapa, maisha yangu yote ni hapa. Hata siku ikatokea nimekufia huko mbali kokote mnakojua, mwili wangu utaletwa hapa, labda itokee nimezama kwenye maji.
Kuna kitu ambacho vyama pinzani ama vya upande wa pili wanazungumza, bunge limekuwa ni dhaifu, bunge la kusifia. Pengine wewe ambaye umechukua fomu kwa siku hii ya leo na unadhamira kwenda kuwatumikia wananchi, nini maoni yako kuhusiana na kauli hiyo ya viongozi wengine wa vyama vingine?
Unajua viongozi wa vyama vya upinzani ni kama wanatapatapa tu. Huwezi kusema bunge dhaifu wakati hilo bunge ndilo ambalo limepitisha sheria zote ambazo tunaishi nazo saizi ndani ya miaka 5 iliyopita. Sheria zote za mabadiliko zimepitisha hiyo. Hata sheria za marekebisho ya katiba ambayo leo hii wao wanaisifu na kuona kwamba itaenda kutusaidia kwenye uchaguzi unaokuja imepitishwa na bunge hilo. Wao wanaishi kwenye demokrasia ya misingi ya katiba na sheria na kanuni ambazo zimepitishwa katika bunge hili lililomalizika juzi. Sasa ukimsikia mtu anasema bunge lile ni dhaifu, bunge lile sio liko vipi, anasema ndako mpime huyo mtu kwanza. Anawaza nini na akili yake anasema nini, usihangaike naye sana. Sasa nimemsikia, nafikiri ni Heche anamzungumzia. Heche ni mtu wa ajabu tu. Hatuwezi kusema tukamsemea hapa, tukampa platform ya kumzungumzia, lakini ni mtu ambaye ukimsikiliza kwa kauli zake unagundua kabisa ni mtu ambaye hana nidhamu tu. Kwa sababu mtu mwenye nidhamu hawezi kutamka maneno aliyotamka juzi. Lakini kimsingi bunge lile ni bunge maalum na ni bunge lenye heshima na ni bunge lenye hadhi ya ubunge ama wabunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lina heshima yake. Na ndio maana lile bunge kabla halijaanza pale watu wanasali pale kwenye lile bunge. Maanake uwepo wa Mungu uko pale. Huwezi kusema kwamba lile bunge ni dhaifu. Unaposema maneno haya maanake labda tukukague wewe. Yeye alikuwepo pale, alikuwa anasimama anaimba wimbo pale na kuomba dua katika lile bunge. Unawezaje kutoka katika eneo takatifu ukasema yaani sawa na mtu anaenda kanisani alafu unasema eneo hili sio takatifu. Unakuwa na akili brother?
Tunakushukuru bwana.
Bana, alafu za mambo yenu nimeona hizi kamera zenu hapa Nzega mtakuja kutupigisha shoti bana. Nimeona tangu kule mnanipiga piga picha. Shauri yenu. Kuja kuletea soko.